Nimezaliwa mimi nilikuwa ni mzima
Macho yangu yakapotea.
na ninatembea kama vile unavyoona, kuna kabinti kadogodogo kako hapo.
Macho yangu yalipopotea, na yalisababishwa na mjomba wa baba yangu mimi.
Baada ya kunipenda mimi akawa ametuma habari kwa kaka zake.
Kama mnaoana na kama mmesikilizana tabia, basi mnaombana samahani, jamani, wewe ni mke wangu, kwa sababu kuoa leo au kuolewa ni staha.
Kwa hiyo kaka zake wale wakawa wametoa taarifa, basi anatakiwa awe mkwe wetu kuanzia sasa, kwa kuwa kwamba na sisi tuna mtoto wetu ambaye asiyoona.
Kuna wanawake wengine ni wachepukaji, anachepuka mara kwa jioni, mara wakati yuko kwenye ndoa mbaya. Sasa hii itabidi mwachane.
Kilitokea nini hasa?
Yani kushindwa sikushindwa, ila bali sikujaliwa tu kupita.
Kuachana, kuna kuachana kwa aina mbili ama tatu. Kuna kuachana kwa kufuata maneno ya watu.
Bwana yes, hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea mkoani Kigoma, na sasa hivi niko na ripoti story hii kutokea hapa manispaa ya Kigoma Ujiji, maeneo ya kwa Mchaga, ambapo leo bwana ni tarehe 14, siku ya wapendanao, Valentine Day. Tumezoea kuona Valentine Day sasa hivi zikinogeshwa kwa upendo, watu wanakuwa wanapeana zawadi, vitu kama namna hiyo, lakini leo hii nimeamua nikusogezee story ya watu ambao ni wapendanao, mke na mume ambao wamedumu kwenye ndoa zaidi ya miaka 40. Lakini kubwa ambalo nimekusogezea kwenye Ayo TV pengine uweze kujifunza zaidi ni namna ambavyo walivyopendana. Wote ni wana ulemavu wa kutoona, na sasa hivi nataka nizungumze nao, lakini namna gani walivyoweza kudumu kwenye ndoa bila kugombana, wakazaa watoto 9, na kwa nini walipendana wote wana ulemavu wa kutoona, yani upofu. Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea Kigoma.
Mimi naitwa Mwasiti Alimasi. Mimi matatizo yangu nadhani yalianza mbali sana. Nikiwa bado ningali mdogo, nimekuwa kwa tabu, kwa shida, nimeugua tu sana. Kwa kweli mpaka mwili wangu ukawa uko vibaya, ukawa unabanduka banduka ngozi. Lakini kwa uwezo wake Mungu, namshukuru Mungu mpaka sasa nikawa nimejaliwa, nikatibiwa, nikapona, namshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu akawa amenijalia nikapata mume ambaye kwamba na yeye pia ni mlemavu mwenzangu. Nikawa nimepata mume, nikaolewa. Baada ya kuolewa tukazaa watoto wetu. Tunamshukuru Mungu, tumejaliwa kupata watoto wetu 9. Namshukuru Mungu kwa rehema zake Allah.
Sasa hivi una umri gani?
Mimi hivi sasa na 54.
Sawa. Na pengine matatizo ya kutoona yalitokea utotoni au ulizaliwa ukiwa hivi?
Nimezaliwa mimi nilikuwa ni mzima na ninatembea kama vile unavyoona, kuna kabinti kadogodogo kako hapo kanacheza cheza hapo. Basi na mimi kwa kweli ni baada ya kupata maradhi kama haya nilianza kuuguaugua tu shurua. Shurua zile zikawa zimeingia hadi kwenye macho. Basi macho yakawa yameharibika. Tumehangaika sana mahospitali, mama yangu anapanda anateremka. Lakini kwa kuwa hali Mungu hakupenda, basi nikawa nimeambulia kubaki hivyo mpaka hivi sasa. Namshukuru Mungu, ndio hivyo mnavoniona.
Na elimu yako pengine ulipata nafasi ya kuweza kusoma ama baada ya kupata matatizo hayo ulikatisha ndoto zako za kuendelea na masomo?
Kwa kweli nilikatisha ndoto za kuendelea na masomo, sikujaliwa kwenda kusoma.
Uliishia darasa ngapi?
Mimi
Kwanza kabisa kutokana na sababu.
kwanza na kutokana na sababu kama hiyo nilokuwa nayo. Maanake kuugua kwa kweli niliugua sana kwa kweli. Kwanza hata mama yangu hakujua ni nitapona au la. Lakini kwa kuwa kwamba ni uwezo wa Mungu, namshukuru Mungu.
Kwa sasa hivi hapa pengine unafanya shughuli gani?
Hapa mimi kwa sasa hivi kwa kweli shughuli yangu kubwa huwa ni Kukandakanda tu kidogo tu maandazi maandazi hivi, kama ukipata kamtaji, ukipata kukupa unafanya kamtaji, unaendelea na tu maandazi maandazi, basi hivyo hivyo kidogo kidogo.
Sawa. Na tuambie tu namna mlivyo pata mchumba na kwa nini pengine uliamua au ndugu zako waliamua muoane wote mna matatizo ya kutoona. Ilikuwaje mpaka ukapata mchumba unayefanana hivi?
Ni katika tu Mungu kuwa tu tulionana tu labda katika ni kutokana na mama zetu ambavyo walivyokuwa wameishi. Yani tuliishi kama vile tuseme ujirani, lakini ujirani ule ukaja kuwa tena na udugu ukawa umeingiliana humo. Kwa hiyo yule mama ambaye tulikuwa tuko naye jirani akawa amenipenda mimi. Baada ya kunipenda mimi akawa ametuma habari kwa kaka zake. Kwa hiyo kaka zake wale wakawa wametoa taarifa, basi anatakiwa awe mkwe wetu kuanzia sasa, kwa kuwa kwamba na sisi tuna mtoto wetu ambaye asiyoona.
Na mume wako pengine naye alipata matatizo ya kutoona akiwa mtoto mdogo ama ilikuwaje kwa upande wake?
Kwa upande wake yeye anavyozungumza anasema yeye alipata matatizo hayo ya kukosa kuona. Alikuwa na mwezi mmoja na siku na alikuwa na siku mwezi mmoja na siku 10 ndo amelemaa yeye. Ina maana alikuwa bado angali ni mdogo sana.
Haikuia ugumu baada ya kusikia unaoana na mtu pengine na yeye pia haoni? Mwanzoni ilikuia ugumu?
Hapana, sikuona ugumu, ndo Mungu alivyonipangia. Kwa hiyo sikuona tatizo lolote kwa kweli. Baada ya kuzoea nikajua tu basi acha tuolewe na sisi tukajue mengine huko mbeleni.
Ilikuwa mwaka gani mlifunga ndoa?
Tumefunga ndoa 81
Na umesema sasa hivi una watoto wangapi?
na watoto 9.
Kwanza ana umri gani? Ni mkubwa kabisa.
Ni mkubwa hivi sasa amefunga miaka 30.
Okay. Maisha ya ndoa unayaonaje ukiwa na mwenza wako ambaye pia hamuoni, wote ni walemavu wa kutoona?
Ndo hivyo inabidi tuzoee, na ndoa vile vile ndo inabidi tuizoee hivyo, na ndo Mungu alivyotupangia. Kwa hiyo inabidi tuizoee ndoa tunavyokwenda, ndo hivyo.
Upendo unaonaje kwa mume?
Upo kidogo kidogo hivyo, tunamshukuru Mungu.
Sawa. Kubwa ambalo pengine unajifunza kwa mume wako ni kipi hasa kwenye umeona mmependana mkiwa wote walemavu? Kubwa ni kipi ambacho unajifunza kutoka kwake ambacho unaweza kushare na Watanzania?
Yote tunaona yote ni heri tu. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Na kazi gani ambayo pengine huwa anakusaidia sana? Wote hamuoni, ni walemavu wa kutoona. Kuna kazi ndogo ndogo za nyumbani ambapo huwa anakusaidia
Yeye mwenzangu hawezi.
sasa hivi, lakini mlivyokuwa bado vijana,
Kulikuwa na kidogo angalau akizunguka zunguka huko, alhamdulillah. Lakini hivi sasa umri umekwenda.
ukiwa nyumbani hasa unapenda kufanya shughuli gani kuachilia mbali na kutengeneza maandazi kama ni chapati? Kazi gani ambazo pengine huwa unafanya kwa uharaka?
Mimi kazi zote tu namshukuru Mungu, kama hivi labda kuosha vyombo, kufagia, kufua, tunamshukuru Mungu. Kusonga hivi ka ugali kidogo, kupika mboga, basi tunashukuru kile tulichojaliwa inshallah.
Okay, sawa. Sawa. Kwa hiyo katika watoto ambao mmezaa pamoja na mume wako, pengine mshahudhuria ndoa ambao labda wamefunga ndoa au wameolewa?
Watoto. Yuko binti ambayo kwanza ni ambaye anayefuata wa kwanza na wa pili ni wa kike. Tulishiriki, tulikuwa pamoja na wenzetu.
Sawa. Najua uko muda mrefu toka miaka hiyo ya 80 mmefunga ndoa na unafuatilia pia vyombo vya habari kuachilia mbali mambo ya music, kuna viongozi wa serikali pengine unawasikia rais, shughuli anazozifanya na unafuatiliaga vitu kama hivyo, au unapenda pia pengine ungemuona Rais Samia huyu hapa, ama huwa unajisikiaje?
Huwa najisikia vizuri, sinajua kwamba ni mama yetu anatutetea katika haki zetu. Na ndo tunamuomba tutetee tu na mengine yale ambayo tusoyajua basi na sisi tuyajue.
Na huwa unapenda kufuatilia taarifa za habari, ukisikia mambo ya nani?
Kwa mara moja moja, si mara kwa mara kwa kweli.
Na unapenda siasa? Maana hapa niambiwa ulishawahi kwenda kujaribu kugombea ngazi za mambo ya kisiasa.
Nakwambia
Ulijaribu, ilikuwa ni ngazi gani?
Ilikuwa ni nini tuseme, sijui ilikuwa ni nini ile nimeisahau kidogo.
Chama gani?
Ilikuwa kwenye chama hichi cha CCM.
Viti ambavyo kwa
Nilikuwa kwenye nani nilikuwa nagombea viti kwenye viti maalum.
upande wa walemavu, kwa upande wa watu wenye ulemavu. Ilikuwaje na kwa nini ulishawishika kwenda kutafuta hiyo nafasi?
Nilishawishika tu kutaka na mimi nijue mengi ambayo nilikuwa siyajui niyajue.
Ilikuwaje sasa? Pengine ulishindwa ama kilitokea nini hasa?
Yani kushindwa sikushindwa, ila bali sikujaliwa tu kupita.
Kuchaguliwa, kura hazikutosha wanasema.
Hazikutosha, zilikuwa ni kidogo.
Okay. Na ndoto yako ni kuwa mwanasiasa?
Mimi usiasa tena tuwezi tukauweza, tumezeeka.
Lakini ulikuwa unapenda.
Nilikuwa napenda na mimi nijue mambo mbalimbali.
Okay. Na kwenye siasa ni mtu gani ambaye unamfuatilia sana, unaona unajifunza vitu vingi kutoka kwake?
Kwa kweli ni mengi tu madogo madogo.
Labda kiongozi gani ambaye unamfuatilia, unapenda siasa zake? Labda rais au
Rais wakina Mama Samia ndo wao wenyewe, ndo mama yetu, hatujue na sisi hatuone. Kuna mengine kwamba yani hatuyawezi, lakini inabidi atusaidie. Kwa kuwa ndo mkubwa wa kila kitu tunamtegemea ni yeye.
pamoja na kushindwa kwenye chaguzi hizo zilizopita, tunaelekea kwenye uchaguzi mwaka huu, uchaguzi wa serikali za mitaa, mwakani tunapata uchaguzi wa nani, uchaguzi mkuu. Pengine utarudi tena kutafuta kinyang'anyiro hicho cha nafasi ambayo uliwahi kutafuta?
Inshallah nikijaliwa kuwa hai.
Okay, sawa.
Kwa hiyo sisi tunamuomba mama yetu Mama Samia atuone. Kwa kweli hali zetu ni nzito, hali zetu ni ngumu sana, mama yetu atuone kwa kweli. Ni mengi tunayokuwa tunamlilia. Atusaidie na sisi tukiwa ni walemavu. Na sisi ni watu katika watu.
Kuna watu pengine wanaamini kwamba ukiwa mlemavu wa macho unakuwa hauwezi kufanya kazi zozote, na mara nyingi tumeona watu wa hivyo wakipita mitaani kuombaomba pesa, wanaitwa ombaomba. Hii pengine wewe kama wewe ukiona kitu kama hiko unakichukuliaje, na pengine unatoa ushauri gani hasa ambao watu wanafanya hivyo wanashindwa kufanya shughuli zao pengine za kuingizia kiuchumi, wanapita mitaani na kuombaomba?
Kwa hilo kwa kweli nawaomba tu ndugu zangu wenzangu ambao walioko hivi katika tatizo hili, nawaomba tu na wenyewe tu waendelee kufanya mambo mengine ambayo yatakayokuja kuwasaidia baadaye. Kwa sababu hii omba omba ni inabidi tu tunakwenda kuomba ni kutokana na hali ambazo tunazokuwa tuna hali ngumu, tunashindwa kuzivumilia majumbani. Kwa hiyo ndio maana wenzangu nakuwa wanapita wanaomba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu angewajalia na wenyewe wakawa na ndoto ya heri ambayo kwamba wanaweza kuja tu wakatafuta tu na wenyewe wakajaliwa wakapata hata wafadhili wa kuja kuwasaidia.
Kwa upande wako pengine wewe una ujuzi ambao unapenda watu wakusaidie ni upande gani hasa hasa kwenye mtaji labda wa kutengeneza hizo chapati, maandazi ama kitu gani ambapo ungependa Watanzania wakusaidie?
Kupenda kunisaidia, watakachokuwa wamejaliwa, Mungu atakachokuwa amewajalia wanaweza wakanikumbuka kwa uwezo wao. Na tunapata aibu ila ni basi tu tunakuwa hatuna jinsi.
Lakini ukiwezeshwa na shughuli nyingine unafanya.
Nafanya. Nafanya, namshukuru Mungu kwa kweli kwa hilo.
Hapa nyumbani unaishi na watu gani labda pengine? Unaishi na nani?
Hapa niko na watoto wangu, kama huyu binti hapa Bi Ashura, Da Ashura alikuwa anapika.
Mtoto wako?
Ni mtoto wangu, namshukuru Mungu. Wapo na wengine tujukuu tuko shuleni tunasoma.
Okay. Na huwa unatoka labda pengine Shiriki shughuli mbalimbali za kijamii
Kwa kwenda kama vile labda wenzangu wana kiharusi, mtu unakwenda angalau kusaidia hata kumenya vijinyanya pale, vitunguu. Tunamshukuru Mungu, nakuwa nakwenda lakini na wenzangu.
zako, okay, labda kwenye misiba.
Huwa tunashiriki, tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo pengine tunaweza kusema ulemavu ulionao sio chanzo cha kujitenga na jamii.
Ni kitu hakiwezekani kwa kweli. Manake ukishajitenga lazima utakuwa na ukiwa mwingi. Unakuwa na ukiwa mwingi, mawazo yanakuwa mengi, lakini unapokuwa unajichanganya kwa wenzako, kidogo mawazo yanakuwa yanapungua.
Na watu wanaokuzunguka wanakuchukuliaje? Ni mama ambaye ni shupavu anayepambana ama wana?
Kidogo kidogo tunamshukuru Mungu. Nawashukuru kwa kweli, alhamdulillah.
Mimi nimefurahi bwana kuja hapa kuzungumza na wewe, nimefarijika sana.
Na mimi nashukuru sana na mimi kunijaza, na mimi angalau mniweke hata huko mbeleni. Allah na mimi Mungu anione, anikumbuke, mnikumbuke kwa kila jambo jamani.
Kwa jina naitwa Hussein Bakari Mzimu. Msishangae hilo jina. Mimi naitwa Hussein Bakari Mzimu. Nimezaliwa katika kata ya Bangwe, Magera. Hapa mnaponiona nimekulia mimi ujombani, lakini mimi nimezaliwa kule kata ya Magera Bangwe. Na mimi kuzaliwa kwangu nimezaliwa mnamo mwaka 1947. Na nilipozaliwa mimi nimekaa siku 40 mimi macho yangu yakapotea. Macho yangu yalipopotea, na yalisababishwa na mjomba wa baba yangu mimi. Kwa mimi namwita babu, ndio alisababisha. Siku tatu tu wazee wanaona macho hakuna. Babu yangu aliyenizalia, hivi ninavyowaambia, na dada yangu ambaye yeye ndio aliachiwa macho, lakini kauli hana, hasemi, ni bubu. Kwa hiyo babu yangu mimi aliyenizalia mama yangu alikuwa sehemu za Kongo huko, alikuja kuchukuliwa na ndugu zake kwa ajili ya kutafuta mali, lakini kufika Kongo wakamgeukia wakataka kumuua. Walipotaka kumuua, amekaa mwaka Kongo, akaja akanikuta mimi nimekwisha zaliwa, lakini hali hii kaikuta hivi ya kutokuona. Sasa basi, alipokuta hali hiyo, babu yangu mza mama yangu alipata hasira sana, ikabidi amtoe mwanaye, yani mama yangu, kwenye ujumba wa baba yangu, sababu mjomba wake ndo kasababisha haya.
Mjomba wake alisababishaje yani mpaka ukawa uone? Mjomba huyo alisababishaje yani?
Alisababisha kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa kimazingara, alikuwa ni mchawi. Sasa yeye ndio alisababisha hizi shurua zikaenda moja kwa moja mpaka kwenye macho na kuharibu macho. Babu yangu akasikitika sana, akasema sasa huyu mwanangu atoke kwa huyu bwana, kwa sababu hii hali imeshakuwa hivi, atakuja kuwa anazaa watoto ambapo tofauti, bora atoke. Mama yangu akatoka, nikalelewa hapa kwa wajomba zangu na ndio nimekulia hapa. Kwa hiyo ilipokuwa hivyo, babu yangu mimi akawa ametaka kunipeleka mimi Burundi, Bujumbura, nikachubwe macho. Lakini ilikuwa sharti baba aje kutia sahihi kama hanitaki mimi, na kama hanitaki basi yeye achukue jukumu ya kunipeleka mimi Burundi ya kuchubua macho. Lakini baba alipokataa kuja kutia sahihi, basi ikabidi mimi nilelewa hapa, nikulie hapa, Lakini babu yangu alipokufa mwaka 55, mimi nikiwa na umri wa miaka 8, nikalelewa hapo na wajomba zangu, na wajomba zangu wote unavyoona wameshakufa, mama yangu ameshakufa, amebaki mama yangu mdogo tu ambaye amechangia baba, lakini yeye yuko huko Mwanza huko kwa mwanaye. Nikawa nimeona kwamba kwa sababu baba yangu kanitupa mimi, mimi siwezi nikashindana, mimi ni kuku na mzee ni kisu. Mimi mwaka ilipofika 63, nilikuwa na miaka 16, nikatuma barua kwa baba aje anichukue. Ya pili akaja kunichukua, lakini wakagogolana na mama hivi na hivi, basi nikawa hapa. Lakini sikukoma, nikaandika tena barua, nikaenda zangu, nikaandika barua kwa baba aje kunichukua. Akaja sasa kunichukua. Alipokuja kunichukua huo mwaka huo 63 kama nilivyosema, nikamkuta baba ana mke, kama alikuwa ni mke kama ni bibi. Basi nikawa pale, yule mama ananitesa, ananisemea maneno ya uongo na nini na nini, mambo kadha wa kadha, hata jambo sikufanya. Naosheshwa vyombo mimi, hali yangu kama hii, lakini naosheshwa vyombo, masufuria yale, masahani yale nimelia, naosheshwa vyombo. Lakini wakati huo akapita mama mmoja. Huyu mama anakaa huku Mwanza, huku Mwanga huku, akiitwa Mwanza Binti Rajabu. Aliponikuta akalia sana kuniona ile hali, kwa sababu funza zilikuwa zimenitafuna babu, nikatafunwa na funza. Baba yangu anakwenda zake kushinda Ujiji, anarudi saa 12, wakati wameshaachana yule mwanamke. Sasa mimi nakaa pale na miguu yangu ya funza, nimefungwa vitambaa nafikiri socks. Basi yule mama akaja akawaambia, jamani, nendeni kamchukueni mtoto, nendeni kamchukueni mtoto jamani, mtoto atakufa. Akasema hapana, wacha yeye akae kwa baba yake. Yesu alilia kwenda kwa baba yake, wacha akae kwa baba yake. Yule mama akasema hapana, nyinyi ndio wazazi, kamchukueni mtoto. Wakati huo ilikuwa mwaka 65, nikiwa na umri wa miaka 18. Wakajileta nimekuwa vibaya, funza funza na nitafuna, njaa nayo hapana. Hali kama hiyo mimi nikawa nayo, lakini Mungu akawa amenipa ujuzi wa kutengeneza tengeneza mafagio na parua parua kwa kisu, watu na wauza. Wakati huo nikiuza fagio moja senti 30.
Ulipataje mchumba na wa hali yako pia?
Aha, sawa. Mchumba wajomba zangu hawa walikuwa wamenilea hapa, kaka wa mama zangu ndio walifanya juhudi ya kunitafutia huyo mchumba, nikaoa. Huyo mchumba natoka sehemu za kusini kusini kwa Matongo Matongo huko Kapala Msinga huko. Mwaka 81 ndio nimeoa mimi nikiwa na miaka 34 mpaka tukapata watoto 9. Yeye akawa haoni kama mnavyomuona, na mimi nikawa sioni, ndio nikamuoa mwaka 81. Na nilimuoa ilikuwa siku ya Ijumaa, tarehe kama ngapi, tarehe 20 na ngapi na saba ilikuwa, nikamuoa. Ndio mpaka sasa tukazaa watoto wa 9, wanaume 6 na wanawake 3.
Okay. Kwani kitu gani ambacho kilikusukuma pengine kumuoa mwanamke ambaye nasema hivi, kitu gani pengine kilikusukuma mpaka ukaoa mwanamke pengine na yeye haoni kama wewe?
Na kwa sababu sasa hawa wenye kuona baba wana matatizo, hakubali kuolewa na mtu asiyeona. Bora afadhali hata kama ningekuwa na kazi, lakini sina kazi. Sasa huyu ambaye asiyeona, basi Mungu akajalia nikamuoa.
Unasikia bwana? Wakati huo mwaka 70, kabla ya kumwoa mwaka 70, mimi nimeenda zangu Tabora. Tabora kule walinipeleka, ikawa na miaka 23. Lakini nilipofika kule kwa kweli sikujaliwa kusoma. Mwaka 72 ikaja hapa, nikawa naendelea kwenye kazi yangu. Sasa huyu nilimpata mwaka 81 baada ya kuwa nimekwisha timiza miaka 34.
Sawa, sawa, tujulishe kwamba namna mlivyokuwa mnaishi.
Na
Tumeona watu wanaoana, wanaachana. Wewe ulivumilia vipi, ama unaweza kuwashauri vijana kiasi gani namna ya kuishi na mke mkadumu kama nyie mpaka kuzeeka hivi?
mimi niliweza kuwashauri kwamba kwa sababu katika ndoa kuna kuwa makwazano kidogo, lakini yale makwazano yasisababishe watu mkaachana. Kama mnaoana na kama mmesikilizana tabia, basi mnaombana samahani, jamani, wewe ni mke wangu. Kwa sababu kuoa leo au kuolewa ni staha. Mtu leo ukioa mpaka staha haiwezi kavunjika mpaka we mwenyewe uivunje, au mke au mme. Lakini kuoana kweli, kuachana kupo, lakini itategemea na maachano wenyewe, mmeachana vipi? Mfano kama hivi baba na mama walipoachana kwa mazingira kama hayo nimesema, lakini hivi hivi mazingira ya upuuzi hayawezi yakasababisha mke mwachane. Na wakati mnapokuwa mnaachana kwenye watu hapaharibiki jambo, kutakuwa wazee, watu wasuluhisha, watu wapatanisha, mnaendelea kuishi. Sasa kila mmoja wakati ukifika wakufa, basi huyu amzike mwenzake, kama ni mume amzike mke, kama ni mke amzike mume.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Kuna kitu ambacho pengine mmeishi mmekwazana ambacho uliona hii inaweza kusababisha mkaachana tunavyoona kwa watu wengine?
Sasa kuachana, mnasikiliza jamani,
Ndio.
kuachana, kuna kuachana kwa aina mbili ama tatu. Kuna kuachana kwa kufuata maneno ya watu, kwa kusikia maneno ya watu, na kuna kuachana pale mtakapokuwa mmechokana, kila mmoja kamchoka mwenzake, ama kitu kama vile dharau. Na dharau haipendezi kwa mwanadamu. Lazima watu muheshimiane, lazima watu, kama kuna mmoja amemkosea mwenzake, kwa mfano kama mke amemkosea mume, lazima amwombe samahani. Samahani si utumwa, ewala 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 si utumwa. Lazima watu mtaombana samahani. Basi mke wangu tuishi kama vile tulivyokuwa, basi mke wangu tumezaa watoto, wenda Mungu atatupa wajukuu, tumepata wajukuu. Kwa hiyo kugurana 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 haifai. Sisi tumesha watu wakubwa, mnapeana lecture pale, basi kila mmoja anamsikiliza mwenzake. Sasa kama huyu mwanamke atakuwa ni shetani, kwa sababu kuna watu wengine wamelelewa na wazazi wao, hawakulelewa, wamefugwa, kwa sababu kuna kulelewa na kufugwa. Sasa kama mtu amelelewa, kuna kulelewa na kufugwa. Sasa kama mtu amelelewa kwa kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, hawezi kuwa na mambo ya kipumbavu. Lazima watu wataishi hivyo. Lakini kama huyu ni shetani, huyu mwanamke ni mbovu, hasikilizi la mume wake, au akawa na uchepukaji wa mwili. Maanake kuna wanawake wengine ni wachepukaji, anachepuka mara kwa jioni, mara wakati yuko kwenye ndoa mbaya. Sasa hii itabidi mwachane. Unamwambia bana, acha bana, acha bana, yeye anazidi, acha bana, basi inabidi mwachane. Ndio hivyo baba.
Okay, sasa hivi wanasema ni mwezi wa wapendanao, Valentine Day. Pengine una neno gani la kumweleza mke wako ambaye mmedumu muda mrefu, neno la upendo unaweza kumwambia nini hasa?
Aha, mimi namwambia kwamba mke wangu, mimi wewe na mimi tumeishi vizuri, sisi sote Ni wabovu. Mungu ameshasema hivi, kun fayakun, sisi sote ni wabovu. Kwa hiyo tuishi katika ubovu wetu tulionao. Mwenyezi Mungu ndiye ametupangia hivi, kwa sababu leo kuna watu humu wazima kwa wazima wanaachana, na Mungu akishaamua jambo ameamua. Kwa sisi kwanza, watu mnapokuwa ni walemavu ni ndugu, achilia mbali kuzaa na nini, ni ndugu, kwa sababu nyinyi wote hali zenu ni moja. Huyu bwana huyu mimi sioni, mke wangu haoni. Eh bwana, tuishi katika hali ya umasikini wetu, tupendane. Mtu akija kutufanyia vyovyote, tumwandame, tumshambulie kwa maneno. Ndio hivyo.
Unaweza kuwashauri nini vijana ambao sasa hivi wanatamani kuingia katika ndoa? Kabla hawajaingia katika ndoa, unawaambia nini hasa?
Aha, mimi nawaambia jamani, leo kwanza kuna maradhi, tujaribu kwanza hii michepuko tuache, tuishi katika ndoa kama walivyoishi wazazi wetu, babu zetu, baba zetu. Kama ingelikuwa sisi hatuvumiliani, nyinyi hatungewapata nyinyi. Kwa hiyo haya mambo yanakuja kwa kuvumiliana. Kwa hiyo tunatakiwa jamani, nyinyi vijana, hasa kizazi cha leo hiki, angalieni kwanza, acheni michepuko, alafu mjali ndoa zenu. Mkijali ndoa zenu, basi na Mungu atawapendeni. Watanzania wenzangu, popote mnaposikiliza, popote mnaponisikiliza katika kipaza sauti hichi, hasa kwanza Mama Samia, Mama Samia Suluhu Hassan, kiongozi wetu wa sita, popote alipo, asikiapo sauti hii, mimi naomba kwa upendo wake anisaidie mimi mbovu, na Mungu naye atampa. Na kesho mbele ya kiyama, mbele ya kisimamo, Mwenyezi Mungu ampitishe tu kama umeme wa radi, kama umeme ampitishe wapi? Peponi. Tena ampe pepo ya Firdausi. Na yeyote anayenisaidia mimi, yule hatupi, hatupi. Anisaidie hata katika kiserikali, hata katika kibinafsi. Mimi kwanza Mwenyezi Mungu amenijalia, nimepata kibuguru changu pale, kiwanja changu, lakini sina wa kunijengea mimi, kwa sababu mimi leo nina 77, nimeisha kuwa mtu mzima, sina namna ya kuweza kujikwamua. Hivi leo hivi yoyote akininyoshea mkono, kama asiponinyoshea mkono, nina uwezo wa kulala, nina uwezo wa kushinda njaa, kulala njaa, kwa sababu leo sisi ni wakiwa. Mkiwa sio lazima kufiwa, kuondokewa na baba au ukiwa mtu ukishapoteza kiungo ni ukiwa. Leo mimi mtu akija hapa akanizungukia akanipiga fimbo, nitabaki tu, jamani nani kanipiga, jamani nani kanipiga, jamani nani kanipiga. Lakini kama namuona atawizia wapi? Tutatafunana hata meno. Oh, mimi nasema ni mkiwa. Mlemavu yoyote ni mkiwa. Kwa hiyo na nyinyi vile vile, hata nyinyi mnapotembea ni walemavu watarajiwa, na sisi ni walemavu watarajiwa, na sisi hapa ninayosema na mimi ni marehemu watarajiwa.
Bwana, hayo ni madini ambayo wazee wetu hawa ambao wamependana kwa muda mrefu wameyatoa kwa vijana ambao wanatamani kuingia katika ndoa, hasa hasa huu msimu wa Valentine Day. Ayo TV imetumia fursa ya kuwakutanisha, kukutana na hawa ambao wamependana zaidi ya miaka 40 wakiwa katika ndoa. Unaambiwa hawajawahi kugombana. Kipi ambacho pengine umejifunza kutokana na upendo huu wa hawa wazee ambao wamedumu miaka mingi katika ndoa? Najua unaweza kucomment hapo chini kwenye YouTube, pengine ukafurahia video hii, pengine kitu gani ambacho umejifunza pia ukatuambia kwenye comment hapo chini. Kutoka Kigoma, mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV.